Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe. Safari Tanzania tupo hapa kumpokea Masoud Kipanya, KP.
Yo, Blaze going up.
Tanzania Safari Channel katika Safari Tanzania. Kama kawaida yetu, sisi ni watu wa porini, ni watu wa vivutio vya utalii, ikiwa na Kaya Sumari, yeah, the Lioness.
The Lion. Yes sir.
Kama kawaida yako unang'aa, unawaka.
Ah, kama kawa. Mambo madogo.
Unakuja watu wanakushangaa huku tulipo, tunakushangaa kule kwingine watu hawakushangai sana, lakini huku mpaka watu wamesimama, kuna mama walikuwa wanaenda kijijini, wanaingia ndani wamekushangaa, wanasimama, nani huyu?
Wamenizoea. Itakuwa nywele lazima, itakuwa ni style ya nywele.
Ah, vipi lakini?
Ah, safi. How do you feel?
Tuko Mbeya. Ah, good. Safi kabisa yani.
Yeah, tuko Mbeya. Ndo mara yangu ya kwanza kufika Mbeya.
Mbeya.
Lakini wewe ulisoma Mbeya, eh?
Mbeya nimekaa miaka 4, ulevu nimesoma yote huko Mbeya. Kwa hiyo Mbeya naifahamu vizuri sana.
Ila Anwar wewe hatukuamini amini sana, lakini wacha tuende na story yako.
Sawa. Lakini kama nilivyosema shark nini pombo ni dolphin, mkanikataa lakini ikagundulika kweli. Kwa hiyo ikawa na Papa Poto.
Ulisema Papa Potwe. Ulitudanganya kwamba ni Papa Potwe. But yeah, I'm so happy kuwa Mbeya kwa mara ya kwanza.
Yeah.
I mean, kama miaka 4 umekaa hapa, ina maana ni home ground kabisa.
Sana sana kabisa.
Leo tuko na our brother, the man himself, one of my favorite artists. Tangia long time naangaliaga zile cartoons na hata sasa hivi nikiingia Instagram lazima niende nikaangalie kwa sababu una inspire thinking.
Unaziangalia. Yeah.
Karibu sana Safari Tanzania.
Asante sana, asante sana,
Na ngumu unajua unapokuwa na Masudi, kwa sababu Masudi ni mwanatasnia mwenzetu.
Eh, ndio, ndio.
Karibu sana. Mambo yanaendaje?
asante sana. Fresh.
Tuko Mbeya. Tuko Mbeya, mwenyeji lakini Mbeya.
Inaiona Mbeya. Hii ya kuja mara moja moja ya kazi mara moja basi, mara chache chache sana.
Yeah. Mimi kuna swali natoka nikuuliza kila siku.
Mm.
Unajua nakaa najua, nakaa na talent nyingi. Wenzetu tunasema talanta, unaimba, una kwenye wildlife, kwenye mambo mingi. Mimi niko kwenye sehemu moja tu. Lakini Masud yuko kwenye vitu vingi sana.
Ah, ehe. Sana sana.
Unajiuliza vilianzaje anzaje hivi vitu, ulitengenezwa ama ndo Mwenyezi Mungu alikupa na ukaviibua vipi na vikasimama vipi kwa pamoja na unavisimamia mpaka miaka yote hiyo?
Mimi kwa nilivyo sijibu kwa sababu nimesikia watu wanajibu, lakini kwa umri ambao nimeishi na mambo ambayo nimeyaona na vitu ninavyoviona, unaona kabisa ni Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sasa ukisema Mwenyezi Mungu, kuna mtu mwingine ataenda mbele atakuuliza maswali, unaweza lazima pia ujue namna ya kumjibu. Yaani sisi tulivyoumbwa tumewekewa vipawa na uwezo, na sio wote waliowekewa uwezo, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake amepanga utaratibu ambao ili mambo yaende, kuna huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, kwa sababu ukisoma Qurani, ukisoma Injili, Taurati, Zaburi, kuna namna ambavyo vitu vinaelezewa.
Yeah. Ili imeshaenda.
Hata mitume wanatofautiana, kuna walioongea na Mwenyezi Mungu.
Yeah. Sawa sawa.
Musa alikuwa anaongea na Mungu, umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
Mandhari nzuri ya jiji la Mbeya, milima na mabonde. Tunaanza kupandisha milima ya Uporoto, huko ndipo lilipo Ziwa Ngosi ambalo tunaelekea na KP.
Hapa tulipofika, dereva wetu George Machemle anasema idadi ya watu inabidi ipungue kwenye gari. Anuari na KP wanaamua kupandisha kwa miguu.
Bonge la tizi hili.
Mimi nafurahi kwa sababu ya mazoezi.
Na wewe mtu wa mazoezi?
Hapana. Mimi sio mtu wa mazoezi.
Sio mtu wa mazoezi?
Mimi magari, yani mvivu kuliko watu wote.
Mimi mtu wa tizi.
Kama hizi. Napenda, nafurahi.
At least. Na mna huyu kilima kikali?
Yes.
Kilima kikali sio mchezo.
Inanikumbusha mlima wa Kilimanjaro.
Umepanda mara ngapi?
Wakati napanda mara moja.
Mara moja. Habari kileleni?
Uhuru.
Sasa.
Sasa shule yake sio mchezo.
Ile bwana mimi nilifika shule nikasema nikanyosha mikono.
Ulirudi?
Nirudi. Kajesha. Kaje getini hapa. Yaani Shida za mdogo mdogo.
Tafuta kasi yule.
Amna, tushafika. Iko tuone. Tushakaribia. Huko sio mchezo, huko dumu. Huko dumu.
Ni kilima kikali. Unahitaji uwe mtu wa mazoezi kweli kweli ili kupandisha mlima huu. Anuari na Masudu wamechemka, wanaamua kuchukua gari ili wawahi kufika katika geti la kuingia katika misitu wa Uporoto, kisha Ziwa Ngosi.
Yo, Blaze going up.
Kwenye hifadhi yetu hii tuna zaidi ya species 460.
Zaidi ya nini?
Species 460 za mimea.
Fish. Ah, species.
Species 460 za mimea, zaidi ya hapo tunazo, ambazo ni miti ambayo pia inatumika kwa ajili ya madawa. Tunayo ya aina mingi tu. Moja ya mmea ambao tutakutana nao huko mbele ni mgomba pori ambao una sifa za kipekee sana. Huu mgomba pori unatunza sana maji, ambao maji yake ni maji safi kabisa. Na unaweza ukanywa.
Unaweza ukanywa.
Na hayo Unazaa ndizi, lakini zile ndizi hatuwezi tukala sisi.
Unazaa ndizi?
Ni chakula cha mamalia pamoja na ndege ambao wanapatikana ndani ya hifadhi yetu hii kama nyani.
Haturuhusiwi kula.
Na huwa hazizai mara kwa mara. Kwa hiyo migomba mingi ambayo inapatikana huku haina yale matunda.
Ikitokea ikizaa inatokea inakuwa ndizi kabisa tamu.
Inakuwa ni ndizi, inakuwa na ukakasi fulani hivi kwa sababu nimewahi kula. Inakuwa na ukakasi fulani hivi, afu hiyo ndizi yake ina mbegu ndani.
Lakini sio sumu.
Sio sumu. Na kitu chochote tambua kwamba ambacho nyani wanakula na sisi binadamu tunakula pia.
Okay.
Lakini pia porini kama hivi kuna msemo kwamba ukiona tunda zuri na kuvutia usile.
Ndio.
Na ambalo ndege hali.
Jessica, Jessica msaidie. Niokoe Jessica.
Eti ukiona kitu kizuri usile.
Jessica, hebu niokoe.
Anuari tutamweza bwana.
Hapo nizungumze tu, unajua hasa wenyeji wa maeneo ndio ambao wanatambua sana kuhusu matunda pori, kwamba ili tunda unaweza ukala, ni salama kwa ajili ya afya na uhai pia kwa binadamu, na ili huwezi ukala, ni matunda ambayo unakuta yana sumu ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba kila tunda tu utakaolikuta porini unaweza ukachuma na kuanza kutesti au kula. Ndio.
Sawa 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 sawa. Vipi watalii? Tulikuja muda kidogo, watalii wa ndani vipi?
Kwa kweli tunashukuru sana, mwamko wa watalii wa ndani umekuwa mkubwa sasa. Umekuwa mkubwa. Watu saizi wanapenda kujifunza vya kwao. Wanapenda kuona vya kwao. Kwa hiyo mwamko wa utalii wa ndani umekuwa ni mkubwa kwa kweli.
Kwenye mbuga zetu nyingine unaona kwa mfano hizo Ngorongoro, Serengeti na nyinginezo, kuzifikia kuna mifumo maalum, kwa mfano ya usafiri, yani kuna makampuni ambayo yanapeleka watalii mpaka kwenye yale maeneo, yani hukuti magari, watu wanaenda na magari binafsi mara chache sana naona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na huku kuna mlima kutokea chini kule mjini mpaka hapa, kuna magari yanayowaleta watu au nini au watu wanakuja tu na magari yao wenyewe?
Aha. Kuna baadhi ya wageni tunaowapokea wanaletwa na hizi tour companies. Tour operators kama ulivyozungumza.
Ndio hizo unazotaka ziko hapa.
Tunazo hizo kampuni ambazo wanamiliki hayo magari. Ehe. Kwa hiyo kama mnavyoziona Arusha, ingawa kwa upande wetu huku sio nyingi sana, lakini zipo ambazo ziko hapa Mbeya.
Kama vile tunavyoziona Arusha. Lakini ziko ambazo ziko hapa Mbeya.
Katika msitu huu kuna mimea ya kila aina. Mimea mingi iliyopo hapa ni dawa za asili ambazo zinatumika na wenyeji kutibu magonjwa mbalimbali. Kutembea katika msitu huu ni sehemu pia ya mazoezi, huku ukivuta hewa safi. Kiu kimetushika. Tunakunywa maji wapi?
Lindi kwetu wote kwetu Lindi siwezi
Yeah?
Eti Masudi, nikwambie kwamba huu ni msitu wa hifadhi, huruhusiwi kutoka na
Na nipasua hivi, ulifanya vizuri hivi.
Mbegu.
kitu chochote kile.
Hata mbegu hamna sehemu nyingine.
Hapo labda awasiliane na watu wale watafu.
Eh.
Mimi watanipa tu. Mimi najua wananipenda.
Ona. Da, vipi? Babu kubwa.
Na msimu wa mvua haya majani yake tunatumia kama
Yeah.
Miamvuli.
miamvuli, local umbrella.
Ulisema usipotoa hii anakuwa machungu.
Inakuwa machungu.
Kwa nini? Nimeona ile ya juu hii. Hii kakaleta
Alikuwa anaitoa hii. Hii eh? Hii ilikuwa anaitoa hii. Kwa hiyo lazima uitoe hii.
Lazima uitoe. Na kwanza hata usipotoa utayatoaje maji?
Usipotoa inakuwa machungu.
Maji hawezi kutoka.
Hayawezi kutoka.
Ah. Bana, huyu anaomba maji. Mpe maji yetu hapa.
Tukatie nyingine.
Na yuko hoi. Yuko hoi, yuko hoi.
Pole.
Yuko hoi. Yuko hoi.
Ume
Hongera.
Ngoja ngoja upate maji.
Uko vizuri.
Uko vizuri, uko vizuri.
Ngoja upate mgomba pori hapa.
Ila mbegu, twende turudi kwenye mbegu. Hatuwezi kupata mbegu.
Ndio maana nimesema hapo tupate mawasiliano na wenzetu wale wa.
Lakini kwa ekolojia kule joto kule hii baridi, mimi nadhani hata hataota hii migomba sidhani.
Ndio maana mwanzoni pale nimemwambia Masudi kwamba
Wewe mwenyewe ushajua jinsi ya kuvuna maji haya.
ni maji maji au kama mlenda?
Maji. Maji kabisa.
Maji kabisa. Hamna mlenda hapa. Maji. Tena atibu ini.
Maji kabisa.
Na kufanya pia ngozi iwe nyororo. Ngoja master akate hapo.
Haki yao. Hadi miwani mizito.
Eh?
Mbona maji yanamwagika yote jamani,
Ah, bado maji mengi sana.
Mengi mno.
Mengi, yani unaweza kuoga. Hivi huko sasa shida ya maji hamna. Maji wewe katika mna nani tu migomba hii.
Huko hamna shida ya maji.
Na inautaje? Inaota mara ipo mingi tu.
Ipo mingi sana, iko mingi sana.
Na inachukua muda mrefu eh?
Kwenye kuota.
Mpaka kuota kukomaa.
Mpaka kukua inachukua muda mrefu.
Lakini unakaa muda mrefu.
Na unakaa muda mrefu.
Kwa mfano kumbukumbu zako umeukuta huko hivyo.
Mimi nimeukuta.
Lakini haitoi ndizi sasa.
Kuna mandizi fulani hivi.
Ndio hizo ambazo tunasema ndio. Haya, nakaa sogea.
Chana baba katikati.
Iko kisu ibidi ucheki ustadi. Usije ukapitiliza chini. Haya, kazi kwako.
Haya, karibu.
Weka mikono yako hapo, kunywa hivi.
Karibu tukusaidie.
Weka mikono hivi, yani kama bomba yani.
Ah.
Kama uko bombani hivi. Alafu piga vitu hivyo. Yani hapo hii ni yote lishapona hapo.
Haya.
Halo.
Unaona mambo hayo? Maji mengi, maji mengi.
Maji.
Sasa hapa Ruwasa Dawasa. Hana haya sio maji ya Ruwasa wala Duwasa haya, Duwasa.
Alafu matamu kweli.
Umeona eh?
Hana Ruwasa, hamna Ruwasa nini. Dawasa.
Hebu mimi ninyi na ya Dar es Salaam akiba.
Yaani mimi nilijua atakuwa na harufu au ukakasi.
Hamna, safi kabisa, yani safi kabisa.
Ongeza tena.
Yani sema haya nadhani ukichukua kwenye dumu fresh.
Eh bwana, hapo unaoga kabisa.
Ukichukua kwenye dumu hayatoboi haya, Mbeya mjini. Yataharibika haya.
Twendeni jamani.
Safari inaendelea.
Katika hifadhi yetu tuna zaidi ya species 36 za amphibia. Kwa hiyo mmoja ya amphibia hao tuna huyu kinyonga, kinyonga wa pembe tatu, anaitwa Uporoto three-horned chameleon. Though they are very rare.
Rare. Kuna sehemu niliona kama hapatikani ovyo huyu.
Yeah.
Ni kweli kabisa.
Kasha kutangazwa patikani kabisa.
Lakini kumbuka kwamba hawa pia ni nocturnal. Kwa hiyo kama ukija usiku, unajua watu tunapata wale wageni wa kupiga picha usiku. Kwa hiyo umevaa zile tochi zako zile, unaweza ukamuona.
Unamuona.
So anafuata ule mwanga.
Na adimu.
Kwa hiyo na mchana unajua sometimes inakuwa ni ngumu, yaani ukimuona ile ni bahati nasibu.
Kuna namna mchana unaweza ukamuona.
Na pia hawa ni camouflage. Kwa hiyo wanabadilika kulingana na mazingira, rangi. Lakini
Tumeshafika level ya kufanya sensa ya kujua kama hawa tunao wangapi, na kwa sababu ya kuepuka ile kujua maanake wanatoweka hawa.
ndio.
Unajua eh? Kwa sababu hawa maanake ni kwamba kiasili ni urithi wa kizazi cha wanakwenda baadaye wanakuja wanaondoka.
Unapotea, yeah.
Ni kweli kabisa, ndio. Huko kote tulikotoka, aina ya miti uliyoiona
Tumeshaanza kubadilika sasa.
imefunga na imeshonana. Lakini uwanda huu hapa unaona kila mti umesimama peke yake, unaenda juu.
Peke yake.
Kwa hiyo hiki kibao kinamaanisha kwamba hii miti inaoneana aibu.
Imeenda juu.
Ndio maana imeenda juu zaidi.
Lakini ina mahusiano.
Ina mahusiano fulani.
Jamii moja.
Jike na dume inajuana.
Ni jamii moja inajua.
Kwa sababu miti pia ina jinsia.
Lakini kumbuka kwamba ili mmea uweze kuota unahitaji maji, udongo na mwanga. Kwa hiyo pia ina compete kupata mwanga ili iweze kunani yenyewe kwa yenyewe.
Yes. Je. Yenyewe kwa yenyewe.
Yeah. Safi sana. Nadhani hapo tunakaribia sasa.
Hapa tunakaribia sasa.
Hapo tushafika
Tuna dakika chache sana.
Huku mna falls mna waterfalls.
Hapana.
Kwa mna eh?
Kwa safu hii hapa hatuna waterfall.
Kwenye eneo hili. Okay.
Ila kwa safu ya Mlima Rungwe kule waterfall zipo.
Ngosi au ngozi?
Ni Ngosi.
Ngosi.
Ngosi ndio. Ngosi ambayo imetokana na neno la Kisafwa linaitwa ligosi. Ligosi yenye maana kwamba kubwa.
kubwa.
Okay.
Kwa hiyo Wasafwa Walivyokuja katika shughuli zao enzi hizo, kabla msitu huu haujawa chini ya serikali kwa ajili ya usimamizi maalum, walikuwa wanafanya shughuli zao za uwindaji nadhani. Ndivyo wakakutana na hicho kitu kwamba tumekuta ligosi kule.
Na hapa
ligosi lenye maji mengi.
Wanamaanisha ni lile ziwa au msitu wote?
Ni lile ziwa.
Hilo ligosi.
Ni lile ziwa. Lile ziwa.
Okay.
Ndio ligosi. Kwamba kitu chenye maji ambacho ni kikubwa.
Kikubwa.
Sasa wanaosema ngozi wanakosea, wanachapia.
Wanaosema ngozi wanachapia, wanakosea.
Unajua ni nini? Wageni walipokuja wazungu, maneno mengi waliyaweka kwa utaratibu wao. Ngosi, ligosi, ligosi mpaka ngosi.
Mpaka likapita hii.
Na sisi pia tunawafanyia maneno yao. Carrier Corps sio Kariakoo. Carrier Corps.
Carrier Corps. Chekereni tunasema check railway, Chekereni.
Check it in. Au check in.
Check in. Au cow way.
Cow way.
Sema kawe. Bwana, ndio hivyo lugha gongana.
Ya kweli. Wanakuja wengine wako nyuma.
Vipi Grace Mawe? Nani? Mambo yanaendaje?
Huko njiani.
Mambo. Mzima kabisa.
Yote la sasa
Wow.
Wetu bwana Masudi.
Sikuwahi kutarajia kufika huko.
Kupokea simu unaona.
Yaani beautiful. Chini kuna kilomita ngapi?
Mbona tucheze?
Watu wanaenda?
Sasa
Sisi tunaenda huko leo? Umeenda muda? Unaweza ukaenda ukayaingia maji miguu yanaingia hivi ama ni kuna makorongo?
Utapita kwenye makorongo, makorongo, mabonde, mwinuka, lakini utakapofika kuna lake shore. Utaingia maji, unaweza ukaingia mpaka
Yaani unaanza maji yako chini kabisa.
Yako chini kabisa, unaanza yes, kama unavyoona bahari.
Kama unavyoona bahari Au unavyoona matemba ziwa kule.
Yes, kama unavyoona matemba. Kwa hiyo ziwa linaenda hivyo hivyo sio sehemu zote.
Lakini sio sehemu zote. Kwa sababu sehemu nyingine zote hizi naziona ni cliff, ni
Kule ni cliff, lakini hii sehemu ambayo tunaingilia kuna lake shore.
Na mmeweka sehemu ya kupumzikia watu nini?
Kuna sehemu bado tunaendelea na maboresho ya miundombinu kwa ajili ya kutengeneza ile sehemu ya chini watu wapumzike, wakifika wapate vinywaji kama na kahawa.
Wanakula
Lakini pia kuna mambo mengi ambayo yataendelea.
Lakini Grace, watu wanafika chini kule. Kwa mfano leo wageni ambao mmewapata wamefika chini kule?
Yes, tuna wageni walikuwa asubuhi wamefika mpaka chini. Walikuja asubuhi saa 12 wameingia wamefika mpaka chini na kina mama.
Mpaka chini.
Yes, tulitamani mngekutana nao. Kulikuwa kina mama tena wameenda na mizigo Mpaka chini wamefika.
Mpaka chini wamefika.
Kwa hii njia kilomita 1.6. Kwanza ni njia
Nani wakala mmeanza lini kuisimamia? Tuulize hilo swali.
Hii wakala wameanza kusimamia mwaka 2013 TFS ilipoanza kunani.
Kabla ya hapo ilikuwa inasimamiwa na nani?
Lakini kabla ya hapo ilikuwa iko chini ya halmashauri, yes, halmashauri, kwa sababu hii misitu ilikuwa ipo, yani ilikuwepo kwanza, ile eneo lilikuwa halijulikani.
Malikali au halmashauri?
Kwa hiyo hata wananchi wenyewe walikuwa wanakuja wengi sana, walikuwa wanakuja kwa ajili ya uharibifu na vitu vingine. Kwa baada ya wakala kuanza kusimamia, ndio maana sasa hivi unaweza ukapita kule unaona msitu umeshona, umefunga, hakuna uharibifu wowote.
Neno Ngosi ni neno la Kisafa ambalo lina maana yake ambayo ni kubwa, yani the big one. Ndio maana halisi neno Ngosi. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema Ngosi, maana yake ni kubwa kwa lugha ya Kisafa. Kwa nini ni kubwa? Ni kwa sababu kwa mazingira ya Mbeya au kwa mazingira ya wenyeji wa Wasafa maeneo haya walikuwa hawajawahi kuona kitu kikubwa kama lilivyo ziwa hili. Maana yake hapana bahari, hapana labda mto mkubwa, hapana ziwa lingine zaidi ya nini ya hili. Hivyo baada ya kushangazwa na hiki kitu kuona, ibidi wapeane taarifa kwa bwana, tumeona nini kubwa. Ndipo taarifa zikatapakaa huko mijini na vijijini kwamba bwana, huko Mporoto kuna Ngosi, kuna kubwa. Kwa hiyo hata inavyokuja enzi za documentation, ndipo watu wakaidocument hivyo hivyo kama ilivyo Ngosi, wakaiendeleza manake kutokana na nini, na mtu wa kwanza kugundua kwamba huko msitu wa Mporoto tumeona Kubwa ambayo ni Ngosi. Hiyo ndio maana halisi ya neno Ngosi kwa lugha ya Kisafwa. Na hili ziwa ni kweli kabisa inasemekana lilitoka Mwakaleli, na Mwakaleli hili ziwa wao walikuwa mara nyingi wakifuga mifugo yao, ikiwa inaenda kunywa maji maeneo yale ilikuwa inapotea, maana yake inazama kwenye ziwa au kwenye maji. Vivyo hivyo hata baadhi ya watu wakienda kuchota maji huwa inasemekana walikuwa wengine hawarudi, wanapotelea huko huko. Kwa hiyo walichokifanya wakawekana sawa, wakakaa kikao, bwana kwa saizi ndani ya siku 3 tusiende wapi? Mtoni, wala mifugo isiende mtoni. Inasemekana kuna joka ambalo lina vichwa 12 linameza mifugo yetu. Sasa baada ya hapo ndipo ni kulichemsha jiwe kubwa, yani wakalichoma jiwe kubwa na moto ndani ya siku 3. Kwa lile jiwe kubwa likaungua sana. Baada ya kuungua, wakiwa na maana hizi siku 3 ambazo tumelimit watu wasiende kwenye ziwa, lile joka litakuwa lina njaa sana. Likishakuwa na njaa sana, ndipo tutachukua lile jiwe tulitupe wapi? Mtoni. Kwa hiyo joka na njaa yake atahisi hiki ni chakula, atafakamia kulila. Kwa hiyo baada ya jiwe lile kuwa la moto sana siku 3 hizo, ndipo wakatupa wapi? Mtoni. Lilivyoenda ziwani mle, joka yule akafurahi sana. Bwana, kwa siku hizo ambazo nilikuwa nimekaa njaa, hatimaye nimepata kitoweo. Ndio kumeza lile jiwe la moto. Kwa hiyo baada ya kumeza lile jiwe likawa linaunguza manake tumboni. Ndipo yule joka akapeperuka sasa. Ibidi ahame mazingira yale, kuona kama tayari ameshaingiliwa kwenye himaya yake. Kwenye kuhama akaruka kuanzia Mwakaleli akaenda kuna kijiji kimoja tena namba 1. Akatua pale. Alivyotua pale namba 1 akagundua kama hapa mbona nafasi haitoshi. Manake kwa ukubwa wake na kwa mazingira yake eneo lile pale lilikuwa halimtoshelezi yule joka. Umeona? Mpaka saa hizi inasemekana maeneo hayo hapo bado pana ile dry lake. Yaani kana nafasi kadogo mpaka kwa dry. Alivyoona hapatoshi, ilibidi tena aruke pale. Ahamie nini kwenye ukanda wa Mporoto huko. Alipokuja Mporoto ndipo akatua maeneo haya. Kwa hiyo mnavyoona kreta lote hili hapa hili limetokana na ule uzito au ile depression ya ile joka lilivyotua pu, ndo pakatengeneza hali kama hii hapa kwa masimulizi. Ndo iko namna hiyo.
Sayansi inasemaje?
Aha, okay.
Maana Masudi alikuwa anasubiri kwa hamu hapo tu.
Ehe. Tukija kwenye upande wa sayansi, kama tunavyoona sisi wenyewe, hii hali au hili eneo limetokana na mlipuko wa volcano. Hii ni volcano eruption, kwa sababu hata mazingira tu yanajionyesha kwamba ukanda huu hapa, hii ngosi hii ilikuwa ni chemba ya kupumulia volcano. Hiyo volcano ambayo ilikuwa inatembea kwenye mtiririko wa kuelekea wapi? Mlima Rungwe. Nadhani tukisimama mitaa ile pale, Mlima Rungwe unaonekana kule. Kwa hiyo inaonekana katika ile zoni sasa ya kuelekea Mlima Rungwe, hapa ilikuwa ni chemba ya kupumulia. Ndio maana pakafanya nini? Paka erupt hapa maeneo haya hapa. Na hata mnavyoona kwenye ziwa letu hili hapa limekumbwa sana na msitu mkubwa.
Katikati muona kuna msitu hapo.
Ehe. Sasa ina maana hivyo sasa zile lava zile wakati zimelipuka kuja juu, si zingine zinakuwa zinatiririka chini, na end product ya lava ni fertility soil. Kwa hiyo ile ardhi yenye mbolea au yenye mboji ndio ikatwama hapo chini, ndio mnaona miti imetamalaki sana.
Kwa hiyo ile eneo ni kavu, maana yake hamna maji chini. Hapo ambapo kwenye miti kwenye msitu.
Hapo kwenye tambarare hapo.
Kwenye msitu hapana maji hapa. Hapana maji. Maji ni pale tu, kwa pembeni ni msitu tu. Na inaonekana, inasemekana kabisa eneo hili hapa volcano bado ipo.
Kwa inaweza kalipuka siku nyingine.
Hapana. Haiwezi kulipuka kwa sababu gani? Ya haya nini? Ya haya maji, maana yake yanaikuwa inapoa. Na hata maji hapa inasemekana bado ya nini? Yana ile acid.
Yana moto.
Sio ya moto, yana acid. Kiasi kwamba mpaka unakuta hata samaki hawezi kuishi.
Magadi.
Hata ladha yake iko hivyo hivyo. Kwa hiyo kijiografia ndo iko namna hii.
Baada ya maelezo haya kutoka kwa mwongoza utalii wa Chikanda, ni wakati wa kula chakula cha asili cha wenyeji eneo hili ambalo ni Wasafwa.
Halo. Hii experience naipa namba 2 kutoka kwenye experience ya mlima Kilimanjaro ambao nimepata bahati, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepanda. Sasa nilipoambiwa tunakuja kutembelea maeneo, eneo la kwanza ni hili la Ziwa Ngozi, Ngosi wenyewe wanaita, ambapo sisi tumefika kama kwenye saa 10 hivi ndio tumeanza kushuka sasa kwenda ambako kuna piki ya Ziwa Ngosi. Lakini ukifika hiyo sehemu bado kuna kilomita 1.6 sasa unakwenda ambako unakwenda kuyashika maji ya ziwa. Sisi bahati mbaya kwa sababu ya muda, waongozaji wetu wakatuambia kwamba hatuwezi kushuka sababu ingekuwa hatari kidogo kurudi. Kwa tumeanza kutoka kurudi sasa huku ni kiza. Yaani ni experience moja ya hatari kabisa. Alafu kwangu mimi naiona ni kama dawa. Nimeipata dawa kwa sababu nimekutana na maji, umeona maji kutoka kwenye mgomba wa migomba ya kienyeji, sijui wanasema au ya asili, ambayo inahifadhi maji, na yale maji sio maji ya mvua kwamba labda maji yakija yanapenya mle, hapana, kwa sababu ni magamba ambayo yameziba kabisa mpaka ukate ndo unakutana na maji, na ni maji masafi matamu, hakuna bakteria. Wenzetu tumewaacha, ndo nyuma wanakuja huku kina Nakaya. Sisi tunakaribia kufika kwenye kituo cha mwisho ili tuweze kuchukua magari turejee zetu hotelini. Hatari. Ni vilima tu.
Safari Tanzania inamaliza siku ya kwanza na MASOUD KIPANYA. Siku ya pili atakuwa wapi na atafanya nini? Don't miss episode ijayo ya Safari Tanzania. Bye!